Habari za wakati kama huu, mpendwa mtazamaji wa Kilimo Biashara, na leo hii tukiendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu. Leo mpenzi mtazamaji, tunaangalia tunda la parachichi au avocado. Parachichi ni tunda linalopatikana kwa wingi nchini Tanzania katika mikoa ya Tanga, yani Lushoto na Mbeya. Hivyo ni muhimu kuboresha kilimo cha matunda haya ili kuweza kuboresha afya za wananchi na kuongeza kipato. Kwa muda mrefu wanasayansi wamekuwa wakiita parachichi kama mfalme wa matunda kutokana na kuwa na virutubisho vingi kuliko tunda jingine lolote duniani. Hivyo usisahau kula parachichi mara kwa mara kwa afya njema. Maparachichi yana matumizi mengi yenye faida kubwa kwa wakulima na wadau wengine. Tunda hili lina faida nyingi sana. Mbali ya kutumika kama zao la kiuchumi, lakini pia hutumika kama kuimarisha afya ya mwili. Faida za parachichi upande wa lishe. Vitamini A. Hii husaidia sana kuimarisha macho ya kuona vizuri. Vitamini B, B1 na B12 husaidia sana mfumo wa misuli ya mwili kuwa sawa na kuuepusha mwili na matatizo ya neva. Vitamini C husaidia sana upande wa kuimarisha ngozi kwa sababu liko na mafuta mengi. Lina zaidi ya mara 4 ya virutubisho vya vitamini C vinavyopatikana katika machungwa. Lina vitamini E. Hii husaidia sana kuimarisha seli za uzazi, yaani kuongeza nguvu za kiume. Linasaidia sana kuongeza nguvu na utengenezaji wa seli za uzazi. Lina vitamini K. K husaidia sana kuganda kwa damu na kuongeza uzalishaji wa chembe hai nyekundu za damu. Madini. Parachichi ni tunda lenye madini ya chuma kwa wingi. Haya husaidia sana utengenezaji wa damu na kuongeza uwezekano wa damu kuwa na oksijeni ya kutosha na kusafirishwa kwa urahisi. Lina madini ya calcium yanayosaidia kama ufanywaji wa kazi wa seli hai za mwili. Lina virutubisho vidogo vidogo vingi vinavyotakiwa katika ufanyaji kazi mzuri wa seli hai za mwili. Tunda hili hustawi sehemu zenye joto kuanzia nyuzi joto 15 mpaka nyuzi joto 25 centigrade. Gharama ya kulima ekari moja ya parachichi ni shilingi 400,000 tu, lakini bei hii inaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Parachichi hustawi zaidi kwenye udongo wa kichanga na tifutifu usiotuamisha maji. Zifuatazo ni aina za parachichi. Zipo aina za kiasili, zipo aina za kisasa, yani chotara. Parachichi chotara zenye umaarufu hapa Tanzania kama zifuatazo. Parachichi hasi. Hii ni aina maarufu sana katika aina za parachichi. Ni tunda linalokuwa na vipere vipere, limechongoka juu na chini. Aina ya pili ya parachichi inaitwa X Ikulu. Ni aina maarufu sana kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya na Ruvuma. Mti huu huchukua muda mrefu sana kustawi. Tunda lake huwa ni kubwa na lina gharama sana. Mavuno ya mara ya kwanza, mti mmoja wa parachichi unaweza kupata kati ya matunda 50 hadi 100 kwa mche mmoja. Mavuno huongezeka kadri umri unavyoongezeka wa mmea halisi wa parachichi. Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kilimo Biashara ukiwa nami Hamisi Mbega. Na sasa tumsikilize mkulima wa parachichi ndugu Bernard Wazingwa akielezea mambo muhimu kuhusu kilimo hichi.
Mimi ni mkulima wa parachichi. Nilianza kupanda parachichi 2009. Mpaka sasa hivi maparachichi niliyopanda ya kwanza yana umri wa miaka 7. Zao hili la parachichi hutoa matunda.
Matunda hutumika kama chakula kuboresha lishe. Vivyo hivyo, matunda yake huuzwa kuweza kuniongezea kipato. Kuna aina nyingi za maparachichi, lakini maparachichi ninazolima ni parachichi za kisasa. Kuna aina moja inaitwa Hasi, asili yake inatoka Marekani. Hili parachichi limekaa kwa ajili ya soko la nje, kwani lina kiwango asilimia kubwa ya mafuta na lina ganda nene kiasi kwamba humwezesha mlaji kusafirishwa kwa muda mrefu bila kuharibika. Aina ya pili ya parachichi ni Ekskuru. Ekskuru ni parachichi ambalo lenyewe liko kwa ajili ya soko la ndani. Ni parachichi tunda lake ni kubwa zaidi ya tunda la Hasi. Linafuatilia kwa kiwango cha mafuta kwa Hasi. Parachichi lingine ni aina ya Weiso. Weiso asili yake linatoka Ujerumani. Hili lina kiwango kidogo cha asilimia ya mafuta. Lenyewe liko kwa ajili ya soko la ndani. Parachichi la mwisho hili linaitwa Fuerte. Linasogelea kabisa kwenye parachichi la kienyeji. Lina kiwango kidogo cha mafuta na lina ngozi yake laini kama ya Ekskuru na Weiso. Tofauti ya maparachichi na matunda mengine, tunda hili lina bei nzuri kuliko matunda mengine na linahitajika na watu ulimwenguni wote wanalipenda. Pia matunda yake, nasikia kwamba tunda lake linafaa sana kutengenezea dawa za wagonjwa wa sikoseli. Wakati wa kupanda parachichi tunatumia mbegu za kienyeji. Baada ya kuziotesha tunabebesha kwa vitawi au vikonyo vya parachichi la kisasa. Gharama ya kulima parachichi ekari moja likijumuisha kununulia miche, kutifulia, samadi, kuchimba, jumla linagharimu 420,000. Shamba langu ambalo nitaanza liko tayari kuvunwa, linatoa matunda ni ekari 10, na ekari moja bado miche ni michanga. Kama mvua zikinyesha vizuri, shamba lina uwezo wa kuniletea kiwango cha chini tani 30 na kupanda juu hatimaye tani 60 au 70. Kila mwaka matunda yanakuwa tayari kuanzia mwezi wa 12 hadi mwezi wa 4, na baada ya kuvunwa tena litaanza kutoa maua mwezi wa 4 huo na wa 6. Halafu matunda yanakuwa tayari mwezi wa 12 na maua ya nyuma matunda yanakuwa tayari mwezi wa 4 kila mwaka. Mti wa mparachichi ni mti wa kudumu. Toka kupandwa hadi kufa unachukua zaidi ya miaka 100. Hivyo basi ni mti ambao utakulea wewe na watoto wako hatimaye hadi wajukuu. Kadiri unavyokuwa mparachichi ndivyo unaongeza matunda, kwa sababu matawi yatakuwa yamerefuka na mazao yanaongezeka. Na kwa sababu hiyo basi, palizi yake ni rahisi sana. Kazi kubwa ipo wakati mparachichi ni mchanga. Hapo unahitaji uangalizi wa karibu. Lakini baada ya kuwa mti kama mnavyoona, hauhitaji matunzo ya karibu sana kama miche mingine kama kahawa. Na kwa sababu hiyo, ninawashauri watu wapande miparachichi, kwa maana baada ya kupanda itaendelea kuwalea na kuwapa kipato, kuwaongezea kipato katika maisha yao na kujimudu kwa mambo mengi kama kujenga nyumba, kununua vyombo vya usafiri na kadhalika na kadhalika. Nashauri vijana hata wafanyakazi ambao wanafanya kazi wakipanda huu mti, baada ya kusitafu kwao, mti huu utaendelea kuwalea, hawatakuwa na maisha ya kuhangaika.
Ndugu mtazamaji, kilimo ni shughuli isiyojali au kuchagua kuhusu jinsia, na sasa tunasafiri mpaka kijiji cha Zelezeta wilayani Mbozi. Tunakutana na dada Skola Mgala akielezea kuhusu kilimo cha parachichi.
Mimi ni mmoja wa wakulima maparachichi. Tangu nilivyoanza kulima maparachichi, japokuwa sijayatoa nje, sijapata soko la nje kwamba niyapeleke nje, lakini kuna faida nyingi ambazo nimeziona. Ndani ya nchi pia unakuta ukiwauzia wale walaji wa ndani, unakuta unapata faida. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kilimo ambacho kinaweza kikamuinua mwananchi yoyote yule ambaye ana ndoto zake hapo baadaye anahitaji kuzitimiliza kwa namna moja ama nyingine. Kupitia kilimo hiki, mimi kama mimi nimeona mafanikio mengi sana. Kwanza imenisaidia inasaidia katika kuingiza pato la taifa, hiyo ni moja. Lakini pia inasaidia kuongeza pato la kiuchumi, kifamilia pia. Kwa sababu kupitia maparachichi tumeweza kusomesha, tumeweza kupata tunatumia kama chakula. Lakini muda mwingine kuna dada zangu wengine huwa anatumia kama kipodozi. Anakoroga na akoroga, baadaye anapaka kama kipodozi. Kwa hiyo ni moja ya faida za hili zao la maparachichi. Sio hapo tu, lakini pia parachichi limekuwa kivutio. Watu wanakuja wanaangalia, wanakuja wengine wanatoa maoni yao. Kwa hiyo moja kwa moja limekuwa ni kivutio. Watu wanapenda kuja kuangalia, wanakuja kujifunza hapa, wanachukua elimu, wanajifunza ili nao wakafanye huko wanakoenda. Kwa hiyo unakuta ni faida zinazotokana na hili zao la parachichi.
Mti wa parachichi ukifikia umri wa miaka 4 hadi 5 unakuwa umekomaa vizuri, na hivyo mti mmoja unaweza kupata hadi matunda 1200 kwa mwaka mzima. Tofauti na matunda mengine, maparachichi ni malighafi ya viwandani kutengenezea madawa ya ngozi pamoja na vipodozi, mfano mafuta ya nywele, ngozi, shampoo, sabuni na kadhalika. Na miti ya mparachichi hutumika kama kuni au mbao. Vile vile majani yake na mbegu hutumika kama dawa. Wanawake ni jeshi kubwa la maendeleo kwa imani yangu. Tumsikilize dada Skola Mgala akiwashauri wanawake kuhusu shughuli za kujiongezea kipato.
Wanawake kama wanawake tumekuwa waoga sana kusubutu. Hatupendi kusubutu. Na hiki ndicho kimekuwa kama vile tatizo. Lakini sasa kuna kauli mbiu inasema tunaelekea kwenye 50-50. Lakini hatuwezi kuifikia hiyo 50-50 kama wanawake wenyewe hatutapenda kusubutu. Ili tuweze kusubutu ni katika kujiingiza katika masuala ya kiuchumi, mfano ukulima.
Ukulima ukiwepo ni pamoja na mazao kama haya maparachichi. Kwa hiyo unakuta mwanamke akijiingiza katika mazao kama haya, hata kunyanyasika katika jamii hawezi kunyanyasika kama tunavyosema wanawake wananyanyasika, wanawake ni wanawake tunanyanyasika kwa sababu kipato chetu wengi ni cha chini. Lakini tukijiingiza kwenye shughuli za kiuchumi, bila shaka hata wanaume watatuheshimu kwa sababu tutakuwa tayari tuna uchumi, tunachangia katika familia, tunachangia pia katika taifa. Najua heshima itakuwepo. Kwa hiyo wanawake, mimi nawashauri wanawake wenzangu wajiingize katika ukulima, walime kilimo chenye tija, watafanikiwa.
Kilimo cha parachichi kinaongezeka kwa kasi, ila kuna changamoto zinazowakuta wakulima kama Bwana Bernard Wazingwa anavyoelezea.
Kilimo cha parachichi kina changamoto. Kuna baadhi ya wadudu ambao wanashambulia zao hili na bado wataalamu hawajatueleza ni dawa ipi ambayo inaweza kusaidia kutibu tatizo hilo. Tatizo lingine kama nilivyosema ni wakati wa miezi ile ya ukame, likikosa maji linapukutisha matunda, hivyo kupunguza kipato ambacho mkulima au mimi mkulima nilitarajia kwamba niweze kupata. Zao hili ni geni, hivyo watu wengi hawajaona manufaa ya zao hili. Wanaangalia kwetu ambao tumejitoa kuthubutu, tukinufaika nalo wengi watalima, kwa sababu ni wengi wanatamani kuwa na maendeleo mazuri.
Kilimo cha parachichi ni fursa nzuri ya uchumi. Tumsikilize ndugu Bernard Wazingwa akielezea manufaa yanayopatikana kupitia kilimo cha parachichi.
Nimependelea kulima maparachichi kuliko matunda mengine. Parachichi lina pesa nzuri kuliko kama ningeweza kulima matunda mengine. Pia kilimo cha maparachichi ni rahisi kumudu kukitunza kuliko matunda mengine. Hizo ndizo sababu zilizonipelekea kuchagua kulima parachichi kuliko matunda mengine.
Kilimo cha parachichi ni fursa nzuri ambazo vijana wanaweza kufanya ili kuongeza kipato chao, kwa sababu kuna masoko ya uhakika ya matunda haya na kilimo hiki kinatoa mavuno kwa muda mrefu. Serikali imetengeneza mazingira shawishi na sanifu kama uwepo wa maeneo mengi ya kilimo cha parachichi na ushirikiano kutoka washirika mbalimbali ili kutimiza malengo ya Tanzania ya viwanda.
Mafanikio zaidi ni matarajio ya mbele. Sina wasiwasi na maisha, kwani zao hili litaendelea kunilea na kama unavyoona linaendelea kusitawi, linatoa matumaini ya maisha ya mbele zaidi.
Kijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashawishi vijana kuingia kwenye kilimo cha parachichi ili kujiongezea kipato na kubadili dhana ya kilimo kuwa ni kazi isiyokuwa na tija. Kilimo ni ajira, tena ajira ya uhakika yenye tija kwa vijana, kwa sababu kila siku idadi ya watu inaongezeka, hivyo mahitaji ya chakula nayo huongezeka pia. Hilo linamaanisha soko la bidhaa za kilimo linakuwa kila siku. Ni nafasi yetu kama vijana kutumia fursa hii ya kilimo. Baadhi ya vijana bado wana mtazamo hasi kuhusu kilimo. Tumsikilize ndugu Bernard Wazingwa kuhusu ushauri anaotoa kwa vijana kwenye kilimo cha parachichi.
Na washauri vijana kulima zao hili, kwani litawasaidia katika maisha yao, litawaongezea kipato kuliko kutegemea ajira serikalini, kwa sababu si vijana wote wanaoweza kupata ajira. Kumbe basi, kwa kupitia kilimo, vijana wajikite katika zao hili ili kujiongezea kipato.
na kunufaika katika maisha yao.
Vijana ndio nguvu ya taifa, na vijana wamekuwa sana, utakuta wanategemea ajira za serikalini. Ukikuta kijana analima anakwambia sina kazi, au ukimkuta kijana ana kazi yote ila iliyojiajiri anasema hana kazi. Lakini mimi nawashauri kwamba vijana wajikite katika ukulima, wale ambao hawana kazi serikalini wajikite katika ukulima, hususani wa zao la parachichi. Kwa sababu parachichi kama mtu amelima kwa nia na anahitaji kutimiliza malengo yake hapo baadaye, akilima tu miche isiyopungua 600, huyo mtu anaweza kasomesha, anaweza kalea, lakini pia anaweza kaishi maisha ya kawaida kabisa, tofauti na vile anavyokaa anasema hana kazi, anategemea kwamba serikali ije imwajiri lini. Kwa hiyo unakuta parachichi linaweza likamuinua likamfikisha sehemu ambapo hata hakufikiri. Serikali imekuwa nyuma sana katika kutilia mkazo hasa katika mazao kama haya hapa ya maparachichi. Imekuwa ikitilia mkazo kwenye mazao yale kongwe, mazao ya biashara kongwe, mfano kahawa, ukiangalia kuna tumbaku, kuna kokoa, kuna katani. Lakini mazao kama haya yanayokuja ambayo ni mapya, ambayo kuna watu wanaothubutu kwa ajili ya kuyazalisha, serikali haiwaangalii kabisa. Unakuta mbolea mtu anajisimamia mwenyewe, sijui vibarua mtu anajisimamia mwenyewe. Ukiangalia haya mazao yanahitaji pia umwagiliaji, maji yanakopatikana ni mbali, lakini mtu anajisimamia mwenyewe. Hivyo mimi naishauri serikali kwamba inapoangalia shughuli nyingine za kiuchumi katika jamii, isisahau kuangalia wakulima wa mazao yote, mfano kama wakulima wa mazao ya maparachichi, ili kuweza kuwainua, kwa sababu hawa watu wanaumia, wengine hawana kipato, wengine wanatamani kuzalisha lakini hawana kipato. Kama serikali ingeweza hata kutoa mikopo midogo kwa hawa wakulima wakaweza kuinuka, huenda wangekuwa wengi wakulima, lakini wakulima ni wachache kulingana na kwamba mazao yenyewe yanahitaji uzalishaji wa gari.
Serikali inaunga mkono maendeleo ya wakulima na wafugaji. Tumsikilize ushauri anaotoa Bwana Bernard Wazingwa kwa serikali kwa ujumla.
Ninaishauri serikali kwamba iliangalie zao hili kwa karibu na iweze kutoa semina kwa vijana wengi wapande hili zao, kwani wakati mwingine tulipokuwa na semina mkoani ilionekana kwamba tukilima wachache inakuwa ni vigumu kuwaita wanunuzi kutoka nje, kwani wanahitaji mzigo mkubwa. Hivyo ukiwa ni mdogo, hatuwezi tukawaita wanunuzi kutoka nje kununua maparachichi kwenye tenga, bali mzigo ukiwa ni mkubwa ndipo tutapata wanunuzi wazuri wa nje. Unajua, kusafirisha mzigo kidogo kwa ndege ni hasara kuliko kusafirisha mzigo mkubwa kwa ndege. Hivyo basi, nashauri vijana wapande parachichi kwa wingi ili tupate wanunuzi wazuri zaidi. Na washauri jamii mahali popote ambapo watanisikiliza wajikite katika zao hili, watanufaika katika maisha yao.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha parachichi nchini Tanzania. Gharama hizi zinategemea eneo au mkoa husika na vitu vingine kama maandalizi ya shamba, mbolea, mbegu na matunzo ya shamba. Naamini ndugu mtazamaji umefaidika na kupata ujuzi kupitia kipindi cha Kilimo Biashara, kipindi bora kabisa kwa ajili yako. Kwa niaba ya mtayarishaji ndugu Eric John, ulikuwa nami msimulizi wako Hamisi Mwana wa Mbega. Tukutane tena siku na Saa kama ya leo. Kwa sasa niseme kwa heri.